Unapowatizama bila shaka unaona matumaini makubwa walionayo katika masomo. Ni katika shule ya msingi ya Mirira katika kaunti ya Murang'a ambapo tunawapata wanafunzi hawa wakiwa makini kumsikiza mwalimu wao.
Becomes big.
Baada ya masomo yao wanaelekea nje ili kupata mafunzo ya jinsi ya kutumia visodo.
Ama we have different wrappers. Okay?
Kwa mtazamo, huwezi kutambua changamoto wanazokumbana nazo wakati wa hedhi hadi pale utapopiga gumzo nao.
Tunapopata hiyo period tunaona shinda, pengine wazazi wetu hawana pesa za kutusaidia. Pesa zenye ziko hapo ni pesa za kununua unga. Kwa sababu sina uwezo, enda ukatakate hizo vitambaa mjifunge.
Na si hayo tu,
Pengine inaweza kuja tukiwa shuleni, pengine tukicheza au tukiwa kwa darasa. Ukiwa na fulana unaweza jifunga. Watoto wa darasa yenu wanataka kujua chenye kwa sababu mmejifunga kwa nini.
Ninapotelewa na masomo na siwezi kuja nikiwa nayo.
Mwalimu wao akitupa taswira ya jinsi hali hii inavyoathiri masomo, huku ripoti ya shirika la UNICEF ikionyesha kwamba msichana anayekosa shule kwa siku 4 kutokana na hedhi kila mwezi anapoteza takriban wiki 2 za masomo katika kila muhula.
Kukaa nyumbani masomo haiendelei vizuri kwa sababu hakuna kusoma. Ukikaa nyumbani hakuna kumaliza syllabus.
Hata hivyo, siku hii kwa wanafunzi hawa ilikuwa ni ya furaha, kwani walikuwa wametembelewa na mashirika yasiyokuwa ya kiserikali kuwakabidhi bidhaa hii muhimu kupitia mradi unaojulikana kama Freedom for Girls.
Sasa mwaka mzima sasa hawa wasichana wataweza kukaa kwa shule bila hofu, bila uoga na wakiwa wasafi.
Masaibu wanayokumbana nayo Sara na Milka ni ishara tosha ya changamoto ambazo wanafunzi wa kike kutoka jamii maskini katika shule za msingi humu nchini wanapitia, hali ambayo inaipa serikali changamoto ya kuhakikisha kuwa hakuna mwanafunzi wa kike katika shule za msingi humu nchini anakosa kuhudhuria masomo kwa kukosa visodo. Gatete Njoroge, Citizen Nipashe.